Tumwimbie Bwana. Nawaletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Namba 2 toka parokia ya Mkulwe. Kundi hili linakuletea nyimbo tatu. Ya kwanza ni Haleluya Kuu iliyotungwa na mtunzi Handel, ya pili Jumuiya Ndogo Ndogo iliyotungwa na Chaungwa, na ya tatu ni kipande cha misa sehemu ya utukufu iliyotungwa na Padri Gregory Kayetta. Karibuni kwa kutusikiliza na kwa ukaguzi pia.
Mimi ndo mwenye kampuni ambayo nimekuita. Ah, okay. Ndio tunawasiliana. Okay, yeah. Karibu sana.
Mnapomuhitaji mwana msisahau mama, kwani huyu ndiye daraja la maombi yenu. Mnapomuhitaji mwana msisahau mama, kwani Mama Maria hufikisha maombi yote.
Katika tumbo lake nimebarikiwa mno, hata kumzaa Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Basi ni jambo jema kumshirikisha haswa katika maombi ili ayafikishe kwa Bwana.
Mnapomuhitaji mwana msisahau mama, kwani huyu ndiye daraja la maombi yenu. Mnapomuhitaji mwana msisahau mama, kwani Mama Maria hufikisha maombi yote.
Yeye ndiye daraja lililoko kati yetu sisi na mwanaye Yesu, yeye hutuunganisha.
Mnapomuhitaji mwana msisahau mama, kwani huyu ndiye daraja la maombi yenu. Mnapomuhitaji mwana msisahau mama, kwani Mama
Amefufuka Kristo ni kweli. Amefufuka Kristo ni kweli. Kristo
Amefufuka Kristo ni kweli. Ni kweli, kweli, Kristo ni kweli, Kristo kweli.
Ni kweli, haleluya, haleluya.
Amefufuka.
Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya.
Kristo kweli. Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya. Kristo kweli. Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya. Kristo kweli. Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya. Kristo amefufuka. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya,
Amefufuka kaburini.
Kristo kweli,
Kafufuka, kafufuka.
Kweli yeye.
Haleluya, haleluya. Amefufuka kweli, haleluya. Sifa. Bwana Mungu mfalme mkuu. Bwana Mungu mfalme mkuu. Amefufuka kweli kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Haleluya, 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 haleluya.
Tusome Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 kwamba
Jumuiya yote ya waumini ilikuwa moyo mmoja na roho moja.
Akakiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Hili ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu wetu, tumshukuru Mungu wetu. Na maaskofu wamesema walifikia azimio lao kwamba zianzishwe jumuiya ndogo ndogo ili waamini wote washirikiane ili watatue shida zao. Pia yawapasa kusali pamoja. Umuhimu wa jumuiya kusaidiana kwa upendo siku zote, katika raha pia katika taabu na katika maswala ya ukimwi.
Kuzikana
Nalo ni jukumu la jumuiya, mambo mengine hufanyika.
pia Kwa hiyo kijana, kumbuka kuwa jumuiya ni muhimu sana, usizembe kijana.
Twendeni vijana, twendeni wote hima, twendeni wote Bwana asifiwe, pigamizi.
Kwani
Umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Twendeni vijana,
Mkulwe, parokia mama. Tunaposema miaka 125 ya Jimbo Kuu la Mbeya tunasemaje? Furaha ya nini? Tuwape maua yao. Hii ndo parokia mama. Yaani yeyote uliyeko hapo umezaliwa na hawa. Tuwashangilie kwa makofi mengi kweli kweli. Sasa chanjo inawahusu. Naomba muweze kusogea. Ehe. Hii ndo Mkulwe, yani wote. Yaani unajua wanakuja kushindana. Mtu hata kama hana tabasamu ameambiwa ukifika pale mbele lazima utabasamu. Sasa unakuta mtu Bwana Yesu standard. Basi sogeni Mkulwe. Hizi parokia hizi mama hizi zinajua katekisimu. Kuna watu wamekuja kushuhudia. Shangae mtoto anaanguka pressure. Pu, Mkulwe 100 huku 100. Haya tusogee hapo. Hayo ni Mungu tu awaongoze. Sina msaada wowote mimi hapa.
Namba 19.
Swali namba 19 inasema Stefano alikufa kama shahidi wa imani kwa namna gani?
Naona kuna Simoni wa Kirene. Sogea baba, dakika zinaenda hapo, unaweza ukafika kapulizo wa kipenga alafu tukalaumiana baadaye.
Alikufa kwa kupiga mawe, kwa kupigwa mawe.
20. Swali linalofuata
Namba 63.
namba 63. Swali linasema Musa alipokuwa hayupo, Waisraeli waliabudu sanamu gani iliyotengenezwa na nani?
Waisraeli waliabudu sanamu ya ndama.
Malizia swali. Iliyotengenezwa na nani? 1, 2.
Nebukadneza.
Hapana, Naru.
Ungesema tu iliyotengenezwa na fundi, mafundi ndo wanatengeneza hivi vitu, unachelewa chelewa bana.
10, max 10.
Swali namba 143.
Swali namba 143 linasema ni nani aliyeosha miguu ya Yesu kwa machozi na kuifuta kwa nywele zake?
Ya, nakuja Simoni wa Kirene mwingine.
Ni mama Msamaria mwema.
Ni Maria Magdalena. Pole. 0. Swali linalofuata
Soma.
Namba 111.
namba 111 inasema ni mfalme gani anaye ni nani ni mfalme anayefananishwa na Yesu? Ni mfalme yupi katika maandiko matakatifu anayefananishwa na Yesu? 1,
Ya.
2.
Mfalme Daudi.
Hapana, ni Melkisedeki. Swali linalofuata 0 imepata.
Kuhani mkuu amesikilizaje hata nyimbo anapokuja askofu lazima aimbe.
Swali linalofuata
Swali namba 75.
swali namba 75 linasema kuna vitabu vinavyosemekana ni vitabu vya Musa. Vitabu vitano vya Musa vitaje.
Ya. Anakuja tena Simoni wa Kirene. Vitabu vitano kama ni history na physics utavitaja hapa vizuri.
1,
Mwanzo, Kutoka,
ndio, ndio,
Kumbukumbu la Torati,
ndio,
Hesabu.
ndio. You're very good, very good. Max 16.
Kosa kitabu kimoja tu cha Walawi. Swali linalofuata. Umemaliza? Asante, hongereni sana MKULWE.
Haya.
Karibu.
26.
Swali namba 26 linasema misa takatifu imegawanyika sehemu kuu mbili. Liturujia ya neno inaishia wapi?
Liturujia la neno linaishia kwenye sadaka.
Asante kwa kujaribu.
Yaani ukishajibu imeisha.
2087.
87. Misa takatifu hutolewa kwa ajili ya nani?
Misa takatifu hutolewa kwa ajili ya Yesu mwenyewe.
Yesu ndiye aliyejitoa yeye mwenyewe.
Yeah.
Asante kwa kujaribu.
Yeah.
Misa takatifu
Ile ukisha kuwa umeshajibu imeisha hiyo baba.
gari.
Na sasa watatoa utaratibu majaji. Maana niliwauliza hapo majaji, mwalimu unaweza ukatusaidia, mtu anatakiwa kurudia?
Halo? Halo? Kabla ya kutolewa jibu, usaidizi unaruhusiwa. Baada ya jibu hakuna usaidizi.
Okay, kwa maana hiyo anaruhusiwa.
Kabla ya jibu halijatolewa na wahusika, usaidizi wa kwaya nzima unaruhusiwa. Akishakubali kutoa jibu, baada ya jibu hakuna usaidizi.
Jamani, tumeelewana pale? Bado nadhani wanataka asaidiwe.
Samani. Samani. Naomba swali. Leta swali.
Nyingine au
Leta hili. Njoo chukue lingine.
Nadhani sasa sheria zimeeleweka vizuri, wanarudia swali, wanapata swali jingine. Kwa hiyo tufuate sheria wanazotupatia. Maana naona kila mtu hapa na.
Halo, umeleta swali lingine. Hili hapa bado halijajibiwa. Ulilojibu saizi. Wewe bwana.
umesema rudisha hilo,
Rudisha ambalo limeleta utata kwamba umerudisha.
ndio ile ambayo tumerudisha.
Ili hapa. Mbona umeleta na hili 100? 100 ulilichukua hapa.
Hapana, hapana.
Umeleta 100 hii hapa.
Sisi zimebaki 4, ameleta moja, zikabaki 4.
87 hii hapa.
47.
87. 100 halijajibiwa bado. Na sijakuuliza swali namba 100. Njoo. Umechukua maswali namba 26, 30, 93, 100, 87. Si ndio? 87 umerudisha hili hapa, nimekurudishia. Tunachagua lingine. Umenipa tena 100 hivi. Umejibu 100, sijajibu.
Haya, karibuni tuendelee. Ni kawaida watu huwa wanakataaga hata chanjo, baadhi ya chanjo huwa wanazikimbia.
Namba 100.
Namba 100. Kwa nini tunasali mbele ya picha au sanamu kanisani?
Nasali mbele ya picha au sanamu, kwani ni ishara tosha ya ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyotukomboa kutoka msalabani.
Sijasema msalabani, mbele ya sanamu. Asante. Max
Namba 43.
Namba 43. 43. Ulichukua mara pili. Sawa, asante. Ngoja. Taja alama za kanisa la kweli la Yesu.
Rudia swali.
Taja alama za kanisa la Yesu.
Moja, takatifu la mitume.
Umesahau moja. Moja takatifu Katoliki la mitume.
Namba 93.
93. Katika Ekaristi Takatifu tunampokea nani?
Tunampokea Yesu Kristo.
Asante. 20.
Namba 30.
Kwa nini Maria anastahili kuitwa mama wa Mungu? Moja.
Kwa sababu alimzaa mwana wa Mungu.
Asante. Asante.
Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Hapa nadhani hii na nini ya kawaida sana. Kuna kipindi Simba ilienda kucheza kule Afrika Kusini, wakawa wameonewa kabisa, wakawa wanyonge, lakini awamu hii wamefundishwa hata kabisa, wewe refa, hii haitakaa vizuri. Refa anakubali. Hebu fanya makofi na vigelegele, ni vitu vya kawaida tu kwenye masuala ya nani. Watu wana pressure nani? Kwa sababu waliotangulia wanaangalia kwamba huku sisi tuko hivi, je huko? Haya basi nikaribishe majibu kutoka kwa baba.
Kwaya ya toka Mkulwe, Biblia Maxi 46.
Makofi kwao tafadhali.
Kutoka kwa ya Mtakatifu Boniface Mkulwe, Katekisimu 66.
Makofi kwao tafadhali. Hawa ndo mama, wala hawana machungu. Kwanza nyie mmewazaa wote, hamna shida gani? Basi tunashukuru, tuwaruhusu.